Kenya Leo.
Vile msikilizaji wa kipindi cha Kenya Leo kupitia KTN News na Radio Maisha, ni saa 12 saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema, ikiwa leo ni siku ya tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2017. Tumesalia na siku 22 mtazamaji, maana yake siku imekatika leo. Siku 22 zimesalia peke yake kabla ya taifa liingie kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Hivyo basi bado tunaangazia masuala ya uchaguzi katika kipindi siku hii ya leo. Kampeni pia zimeendelea juma lililopita. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakayoangalia. Mtazamaji, ni juma ambalo ama juma hili kwa mara ya kwanza kampeni kutoka pande zote. Hapa nazungumzia vyama vikuu, yani Jubilee pamoja na NASA, kidogo zilikumbwa na hali ya changamoto za hapa na pale. Utakumbuka mapema wiki iliyopita mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa kwenye ziara ya kukagua maendeleo na hata kufungua pia daraja moja sehemu ya Mbita pale. Ni shughuli ambayo iliendelea vyema mtazamaji, lakini baadaye kidogo, wakati viongozi wanatoa hotuba zao na kutoa sera zao kwa wananchi kutoka sehemu ile ya Mbita pale, kidogo hotuba ya naibu wa rais William Ruto iliweza kupata changamoto na akapata kuzomewa, tutasema akapata kuzomewa, na ni hali ambayo ilipelekea kampeni zake pale zikasimama papo hapo. Vile vile kwenye wiki hii pia, kando na kuangalia upande wa Jubilee, pia NASA walikuwa na changamoto kama hizo siku hiyo hiyo, pia sehemu ya Baringo pale, alafu zikaendelea pia sehemu ya Thika na maeneo mengine ya Murang'a pale kulikuwa na changamoto kama hizi. Hii ni moja ya mada ambayo tutakayokuwa nayo hii leo, lakini kando na hivyo pia tunaangazia maandalizi katika tume ya IEBC. Kumbuka ni siku 22 kama nilivyokuelezea zimesalia kabla ya taifa kuingia kwenye uchaguzi. Je, IEBC licha ya changamoto zilizopo wamejiandaa vipi? Ninapozungumzia changamoto hapa mtazamaji, nasema nini? Kuna kesi inayoendelea hivi sasa ambayo wamekata rufaa, uamuzi unasubiriwa, hasa baada ya mahakama kuu wiki mbili zilizopita nitasema walitoa hukumu ya kusimamishwa kuchapishwa kwa karatasi za kupigia kura nafasi ya urais. Wiki iliyoisha wamekwenda katika mahakama ya rufaa siku ya Ijumaa, kesi imekuwa ikiendelea kusikizwa. Hii ni mojawapo ya changamoto, na vile vile katika changamoto zingine mtazamaji, ni masuala kuhusiana na hasa daftari lao. Je, liko safi? Wakati ambapo kuna baadhi ya Wakenya wanalalama kwamba kuna watu wamehamishwa kutoka sehemu fulani hadi sehemu fulani za kupigia kura. Haya ni baadhi tu ya changamoto ambazo zinazoikodolea macho katika tume hii ya IEBC. Mtazamaji, kumbuka pia hapa studioni kusukuma gurudumu siku hii ya leo ninaye mmoja makamishna katika tume ya IEBC ambaye ni Roselyn Akombe. Karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha, Roselyn.
Asante sana.
Asante sana. Vile vile ninaye ndugu yangu hapa David Osiani ambaye amekuwa katika mrengo wa NASA pale. Karibu sana katika studio zetu.
Shukran.
Tunaye pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye huwa mara nyingi anachukua msimamo wa wastani, yani karibu sana ndugu yangu Bob Mkangi katika studio zetu.
Asante sana.
Mtazamaji, tuanze na kukuarifu pia unaweza kushiriki katika kipindi hiki cha tulichonacho hivi sasa mtazamaji, ambapo tunaangazia kwenye Kenya Leo. Swali ambalo tunakushirikisha leo mtazamaji ni kuhusiana na kinachoendelea. Je, unaamini kwamba tume ya IEBC imejiandaa vilivyo katika kuhakikisha kwamba baada ya tarehe 8, yani tarehe 9, itakuwa ameliandaa amefanya vyema zoezi hili la uchaguzi hapa nchini Kenya? Mtazamaji, tunakuuliza, je, tume ya IEBC imejiandaa ifaavyo kukabili changamoto nyingi ambazo zinazoikumba msimu huu? Unaweza tuma jibu lako ukianza na ndio au la kwa nambari 22155 au 22277. Alafu tutakuwa tukisoma baadhi ya kauli zako wakati wa kipindi hiki. Pia unaweza kushiriki mtazamaji kupitia mitandao ya kijamii. Hapa kuna Facebook, tayari Wakenya wameanza kutoa hisia zao, tutakuwa pia ni wenye kuzisoma, na pia kupitia Twitter vile vile @Radio Maisha, @KTN News au @AliManzu, unakuwa ni mwenye kuwasiliana nasi siku hii ya leo. Moja kwa moja mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi chetu tuna kauli hapa, tuna taarifa. Tuanze na mada ambayo nimekuelezea kuzomwa kwa baadhi ya viongozi. Tunaanza upande wa Jubilee. Kama nilivyokuelezea, kulikuwa na mkutano sehemu ya Mbita pale, na ni mkutano ambao ulipelekea Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto hakuweza kutoa hotuba yake ambayo alikuwa anataka kupeana ujumbe pale. Ni hali ambayo pia ilimlazimu baada ya kuzomwa na wenyeji sehemu ile, ilimlazimu akatishe hotuba ile na hakuweza kuwasiliana nao. Hebu tuweze kusikia namna hali ilivyokuwa katika sehemu ile ya Mbita.
Wacha tu mimi niseme mambo mawili, Sawa sawa. Jambo la kwanza, mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay ya kwamba tumekuja hapa ili tukue pamoja kazi hii ya hapa Homa Bay. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale wanasema karibuni Homa Bay, karibuni Homa Bay. Tuko pamoja? Sikizeni. Na ni Kenya. Sawa sawa. Na tumekuja kuomba kura ya Jubilee, mtatupatia? Mtatupatia? Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Barabara inatengenezwa kutoka Mbita kwenda Sindo, kwenda Alara, kwenda Pala, kwenda Kanya mpaka kule Ranga. Inatengenezwa na Jubilee, si ni kweli? Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema one Gimoro Achiel. Najua kuna jamaa mwingine alisema ati Ruto asikuje Homa Bay. Kwani yeye ameombea kura Raila kuliko mimi? Mimi ndio nimeombea Raila kura kuliko Kajwang'. Awache maneno bure kabisa. Hey, tuko pamoja. Wacha nimuite Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aweze kuzungumza na watu wa Homa Bay. Asanteni.
Mtazamaji, hiyo ndiyo hali ilivyokuwa, na msikilizaji vile vile katika kampeni ya Jubilee katika sehemu ya Mbita mapema juma lililopita. Ni katika siku hiyo hiyo pia mtazamaji, wenyeji kutoka sehemu ya kaunti ya Baringo pia waliweza kusimamisha mkutano wa NASA, mkutano wa kampeni katika muungano wa NASA, hasa baada ya viongozi wake wakuu walivyokuwa wamefika katika sehemu ile kuendelea. Waliruhusiwa kuendelea baadaye na mkutano katika sehemu nyingine, lakini mjini Baringo pale na viunga vyake kidogo kulikuwa na changamoto ambazo zilipelekea wenyeji pia kuweka ama kuwasha moto, kutoa ishara kwamba mkutano huo hautoendelea. Hebu pia tuangazie vile jinsi hali ilivyokuwa kutoka sehemu hiyo ya Baringo.
Kama hii hapa ni evidence, kulikuwa na makaratasi yenye ilikuwa imeandikwa "Shoot Ruto to kill." Sasa hiyo ilifanya watu wakawa na hiyo uchungu zaidi. Kwa nini wanasema vitu kama hiyo?
Na sisi hatungelipisha kisasi, na si hatukuwa nataka any askari hata akuja hapo. Sisi tulikuwa nataka tuonyesha sisi ni Jubilee pande hii ya Baringo, na Raila asipende asipende, State House ni ya Uhuru.
Raila alienda Central na akapokelewa. Mbona rais ameenda leo Kisumu akapigiwa makelele? Ndio unaona watu wa Baringo hawakufurahia. Ndiposa lakini naomba Wakenya tu wana amani, kwa sababu tukiposeta nchi hatutakuwa na mahali pengine watoto wetu watakaa na sisi wetu.
Wiper, Wiper, chama cha mashinani.
Wakati tutashika usukani, hatuna haja ya ubaguzi na mtu yeyote. Sisi tutakuwa na lengo la kuhudumia Wakenya wote.
Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mkono, mkono, mkono. Sasa
Hata kama mkitaka tunaweza kuhamisha Jubilee Kenya mzima, mkileta nyokonyoka na hiyo upuzi, tunaweza kuhamisha kuanzia leo, mkileta hiyo upuzi hiyo.
Hatua ya baadhi ya Wakenya kujitokeza kwenye kampeni mbalimbali na kuwazomea viongozi wakuu ambao ndio viongozi wa vyama hapa nchini Kenya, na kupelekea pia mikutano yao kusimama kutokamana na hasira tuseme au ghadhabu za wananchi, ni hali ambayo tume ya IEBC ilijitokeza siku zilizofuata, siku mbili tu zilizopita nadhani, mwenyekiti wake Wafula Chebukati alikujitokeza na kulaani vikali hatua hiyo. Tuamini pia wakati huo huo baadhi ya viongozi wengine walijitokeza na kulaani vikali hatua ambazo ziliweza kupelekea mikutano hiyo isiendelee. Wacha tusikie kauli ya Wafula Chebukati alafu tuje sasa na mada yetu. Je, ni sawa ama hali iko vipi?
This show of political intolerance should not be condoned in a democracy like ours. The The objective of the Electoral Code of Conduct is to provide a conducive environment for free, fair, and credible elections. The Commission has therefore dispatched its team of investigators to collect more information on the above cases and others. We wish to reiterate that under the provisions of the Electoral Code of Conduct, the Commission could take several measures, including fining offenders, suspending campaigns in areas prone to violence, and or barring candidates participating in the election. We call on all candidates, political parties, and their supporters to conduct their campaigns with utmost restraint and in strict adherence to the Electoral Code of Conduct.
Na mtazamaji, hiyo ndio msimamo, huo ndio msimamo kamili wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC kuhusiana na wale ambao wanapelekea kampeni kusimamishwa, mikutano ya kampeni kusimamishwa kutokamana na ghadhabu, na ni hali ambayo tumeweza kushuhudia katika maeneo ya Mbita kule Baringo na hata katika sehemu za Thika na Kiambu. Mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa na msikilizaji, tunaingia katika mada yetu ambayo tutazungumzia swala hili la utovu wa nidhamu nitaita, miongoni mwa wafuasi wa vyama mbalimbali ambao unapelekea kusimamishwa kwa mikutano hii. Wakati tunapoendelea pia kujadili swala hili, naomba utilie maanani kwamba kila Mkenya ama kila chama au mwanachama yoyote hapa nchini Kenya, kulingana na kanuni za uchaguzi, kuna kipindi kinatolewa kufanya kampeni zao, kuuza sera zao. Inapokwenda kinyume na kupelekea kwamba mikutano hiyo haitoendelea, huwa kidogo hapo tumekwenda kinyume sana na kanuni ama katiba. Moja kwa moja namkaribisha mgeni wetu ambaye yuko hapa siku hii ya leo, ambaye ndiye msimamizi, mmoja wao wasimamizi katika tume ya IEBC, Kamishna Roselyn Akombe. Karibu sana. Moja kwa moja, kwanza Mkenya kama Mkenya ambaye anayetazama na yule ambaye anayesikiza Radio Maisha hivi sasa, kauli yenu ikoje kuhusiana na kile ambacho kimetokea na ni kitu ambacho labda huenda kikaendelea hivi sasa tunavyozungumza hii leo? Kuna mikutano mikuu imeendelea sehemu ya pwani pale, ODM ama tuseme CORD walikuwa wanakutana sehemu ya Mvita, Mheshimiwa Rais alikuwa sehemu ile pia sehemu ya Jomvu kama sijasahau. Ujumbe wenu ni upi kuhusiana na jinsi hali hii inavyoendelea kushuhudiwa hapa nchini?
Asante sana Ali Manzu. Si kama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka tunalaani vikali sana mambo ya Wakenya kuwapigia kelele raisi ama mtu yeyote ambaye anatafuta kura, kwa sababu sheria zetu ziko wazi, zimesema kuwa mtu yeyote, Mkenya yeyote ako na uhuru wa kwenda mahali popote katika nchi yetu kuuza sera zao.
Ndio.
Kama wewe kama mwananchi hautaki kusikiza hizo sera, usiende kwa huo mkutano, lakini kuharibu mkutano ama mikutano ambayo wanasiasa wako nayo, hicho ni kinyume cha sheria. Na uliona kuwa Ijumaa mwenyekiti wetu ametuma wachunguzi wetu waende kwenye hizo sehemu waangalie, walete ripoti zao, na sisi tuko tayari kuziangalia hizo ripoti na kuchukua hatua. Mliona wakati kulikuwa na shida na vurugo katika kaunti ya Siaya, tulichukua hatua, tulisema kuwa hawawezi kuendelea, wanasiasa ambao walikuwa wanaleta vurugu hawangeendelea, ama ghasia hawangeendelea kufanya kampeni zao pale kwa wiki mzima. Kwa hivyo sisi kama tume hatutakuwa na uoga wowote wa kuendelea kutoa discipline kama hiyo ya kusema kama mtaendelea kuleta furugu, kama hamwezi waambia watu wanasiasa wenzenu ama wafuasi wenu wawe na nidhamu katika campaign, tutachukua hatua.
Vyema, tutakuja hapo kuendelea kwenye hatua. Hosiani, karibu sana.
Naam, asante.
Hisia zenu kwanza baada ya kilichoshuhudiwa sehemu ya Mbita.
Unajua Ali Manzu, ulichokisahau ni kwamba vurumai hizi au kelele zilianzia kule Kericho alipokuwa anatembea kule waziri mkuu aliyestaafu Bwana Raila Odinga aliye mkuu wa NASA.
Aha. Kelele, ndio.
Alipotembea Kericho, alizuru eneo hilo vizuri, kisha wakafikia mahali ambapo alipigiwa kelele, hakupewa hata nafasi ya kuongea. Lakini kwa sababu yeye ni mmojawapo waliopigania demokrasia, anaelewa vizuri kila mtu ana haki ya kujieleza, au inavyosema kwa kimombo freedom of expression. Akaendelea kuongea na akasema, wajua, sio lazima kila mtu anipende, wengine watanikubali, wengine watatukataa, Lakini kulionekana kule kwamba walitumwa wale vijana waliokuwa wakipiga makelele kuja kupiga makelele. Ndiposa alipozuru eneo la Mbita, Deputy President, naibu, sio sisi, inaonekana kwamba wale, kumbuka kwamba rais alipewa fursa ya kuongea, ni mtu mmoja hakutakikana kuongea, naibu wa rais.
Mkaona mulipize kisasi naibu wa rais.
Kwa nini? Kwa sababu ya vile mambo yalivyokuwa kule Kericho. Na sisi wenyewe tumeshutumu vikali, kwa sababu hatutaki tuende katika, unajua, hatutaki tufike kule ambapo sasa hatuwezi ongea, wengine hawawezi ongea.
Sasa kwa
Tunawaambia wafuasi wetu, wacheni kila mtu aje, wache waseme watakalosema, nyinyi mkasahihishe wanachokisema, kisha mkate kauli, mseme hata iwapo, hata kama umekuja na umenena vizuri au vibaya, kura ndio itakuwa ya kusema.
Itaamua hivi unavyozungumza wewe, kauli unazozitoa, kauli ambaye anayetazama hivi sasa, maana anayesikiza Radio Maisha anaona ni kana kwamba yani mumelipiza kisasi kwa kile ambacho kilitokea sehemu ya Kericho.
Naam, hata hatukulipiza kisasi. Najaribu kukuelezea kwamba labda hilo ndilo chanzo, labda hilo ndilo chanzo.
Imefanyika huku, ni sharti ifanyike huku.
Manake kisha Kisumu tulikuwa na shida, lakini Kisumu duru za kuaminika zikasema kwamba ni kana kwamba mrengo wa Jubilee ndio walijaribu kutengeneza ile vurugu, kwa sababu wakisema kwamba waziri mkuu anayewania kiti cha urais Bwana Raila Odinga amekuwa akinyemelea aliyekuwa, hakuna mwingine haya, aliyekuwa waziri mkuu, kiongozi wa NASA, alikuwa ananyemelea sehemu zao kama zile za kati ama bonde la Ufa, na wakasema wacha tukatengeneze vurumai hii hapa ili kwamba watu wetu watakapoona jinsi viongozi wa Jubilee wametendewa huku, nao wamkataze waziri mkuu kufika kwao, Bwana Raila Odinga kutembea eneo hizo.
Huyo ni aliyekuwa waziri mkuu.
Sijui ukweli ni upi, lakini kilichotushtua sana ni kwamba japo kila mtu ako na haki ya kujieleza na kupiga kelele ni haki ya kujieleza, hatuwezi kuwazuia.
Ndio.
Tulipoona sasa tunapigana mawe na fimbo na bakora, hapo sasa kuna shida.
Naomba uzuie hapo hapo. Bob Mkangi, karibu. Sijui sheria inazungumzia nini. Tumezungumzia kwamba kuna msimu ule ambao kulingana na kanuni za tume ya IEBC hutolewa mwisho mwisho kabla watu kwenda kwenye kura, kampeni, watu waende wakauze sera zao kama kamishna alivyoelezea hapa.
Aha. Aha.
Tuelezee upande wa sheria, ni kanuni gani ambazo zimenakiliwa vyema kuhusiana na fursa hii ya kujieleza na vitu kama hivyo?
Asante sana. Kwanza wenzangu wamezungumza vizuri sana, na hata upande wa sheria Bi Kamishna alianza na kugusia kwamba sheria zipo, kanuni zipo, na hata sheria mama ya nchi hii, katiba, inaorodhesha baadhi ya ibara ambazo maksudi yake ni kuwa kutengeneza mazingira na muktadha ambao unawezesha Wakenya kuzifurahia haki zao hasa za kisiasa.
Ndio.
Kuna haki za kila Mkenya kuweza kutangamana na kuishi kokote humu nchini, haki za Mkenya kuweza kuwasiliana na kuweza kumiliki mali kokote humu nchini, kama mwenzangu alivyosema, kuna haki ya kujieleza. Kwa hivyo hizi ni haki ambazo Wakenya waliorodhesha katika sura ya 4 ya katiba ili waweze kufurahia haki zao za kibinadamu na haswa hizi haki za kisiasa. Kwa hivyo hapo kimsingi tukiona kwamba haya mambo yanajitokeza, ni kwamba sisi wenyewe kama Wakenya tunaikiuka katiba yetu, tunaikiuka ruwaza ambayo sisi tulisema kwamba itatusaidia ama tutaifuata kuelekeza desturi zetu za kisiasa. Na tuweze kukumbuka kwamba pia kuna muktadha wa hii katiba mpya, na tulitafuta kwa marefu na mapana na pia kuna wengi ambao waliweza kumwaga damu, wengi walifariki na kupoteza maisha yao na mali zao.
Walipoteza maisha. Ndio, ndio,
Na tukumbuke kwamba mwisho ili tuweze kupata hii katiba tuliweza kuzingatia yale machafuko yaliyotokea mwaka 2007, kwa sababu hapo ndipo Ajenda ya 4 ya yale mazungumzo ambayo yaliongozwa na Kofi Annan, Mheshimiwa Kofi Annan, yaliweza kusukumia kwamba sisi kama Wakenya mwishowe tulikubali kwamba lazima tuwe na mwafaka mpya kuendesha siasa zetu, na kukawa na mabadiliko aidha ya katiba, ya taasisi.
ndio.
Ndipo sasa tuna tume huru, kuna sheria mpya na tunazidi kuzibadilisha, na haya yote tunafanya ili tuweze kuboresha mazingira ya kufanyia siasa na hasa wakati huu siasa za uchaguzi. Kwa hivyo haya mambo kujitokeza kwa wakati huu na ni kama mara ya 10, zaidi ya 10 wa Kenya sasa tunaingia katika chaguzi, inakuwa sasa ni kuturegesha nyuma.
Aha.
Inakuwa sasa ni kama kutudunisha na kusahau yale ambayo tumepitia kihistoria, kikatiba na kijamii kama Wakenya. Na nafurahi kwamba mirengo yote imeweza kushutumu yale ambayo yalijitokeza, tume imeweza kushutumu yale yaliweza kujitokeza, na iwe ndio mwanzo na mwisho katika uchaguzi huu na pia chaguzi ambazo zitakuja baada ya uchaguzi huu.
Ndio. Ndio.
Manake taifa litasalia, dola litasalia. Uchaguzi ama kura ni tuseme mashindano ya fikra na mawazo, na ni siku moja.
Siku moja pia inapigwa siku moja tu na inapatikana ni nani anakuwa mshindi.
Ndio kuna mchakato, lakini tunapiga siku moja.
Taifa linasonga mbele.
Na kama hatuwezi kuwa wastaarabu ambao tunaweza kuketi pamoja na kubadilishana mawazo, kubadilishana fikra, basi ni sisi wenyewe tunajidunisha kama Wakenya.
Aha. Aha. Aha.
Tunasema kwamba hatujafika kile kiwango ambacho tunasema tunajiheshimu kama Wakenya ama kama wananchi.
Aha.
Lakini sitaki kumalizia hapo tu, nataka niseme kwamba lazima tukumbuke kwamba kuna vyanzo vya haya mambo ambayo yanajitokeza, siasa zetu ambazo hamasa ama uhamasisho ni wa ukabila, maeneo na mara nyingine hata madini.
Aha.
Tunaangalia mambo ya kidini. Kwa hivyo kuweza kusema kwamba kuna maeneo ambayo ni ngome ya watu fulani, haya mambo yanajitokeza. Semi na matamshi ya viongozi pia yamekuwa kufikia kwa sasa yanachochea haya mambo ambayo tunaona kwa sasa.
Vyema, tutakuja kuingilia kiundani zaidi swala hilo na utupe pia njia ambayo inastahili kufuatwa.
Na ndio.
Tumwelezee Mkenya ni jambo gani linalostahili kufuatwa. Manake amezungumzia swala la iwapo kiongozi atakuja pale anakupa sera, ni wewe sasa uziangalie, uchukue la kwenda nalo nyumbani.
Aha.
Tarehe 8 utapiga kura kulingana na msimamo ambao umetolewa. Lakini tuje kwenye hizi swala la hatua. Kamishna, ni hatua gani mumefikia wapi kwenye hizi hatua? Manake yametokea, yameshuhudiwa Mbita kule Kericho, yameendelea mpaka Baringo, labda kesho kunaweza tokea sehemu nyingine. Ili tumweke Mkenya katika njia ambayo inayostahili, asiwe akifuata huu mtindo. Kunaendelea nini upande wenu? Mmetaja kwamba kuna uchunguzi unaendelea na vitu kama hivyo.
Asante sana. Kuna uchunguzi unaendelea, lakini kuna jambo ninataka kusisitiza hapa.
Aha.
Hii tumekuwa tukisikia watu wakisema kuwa hii sehemu ni ngome yangu, hii ni sehemu yangu, hii ni hilo ni jambo ambalo sisi kama Wakenya tunafaa kutupilia mbali sana.
Ehe. Limepitwa na wakati.
Limepitwa na wakati. Hii ni nchi yetu.
Aha.
Mwanasiasa yote akona right ya kwenda mahali popote kuuza sera zake.
Aha.
Na hii kuambia watu kila wakati kuwa hii ni ngome yangu na hii ni ngome yangu, umenyemelea ngome yangu, hiyo sio kitu ambacho tunafaa kuongea juu yao katika mwaka.
Kamishna Roslyn, nakupa fursa dakika moja urudilie yale ambayo umeyazungumza, ndio labda mtazamaji wa KTN News na msikilizaji wa Radio Maisha apate kumwingia vizuri. Swala la ngome.
Hilo swala la ngome la kusema kuwa hii ni sehemu yangu, hii ni sehemu yangu, hilo ni jambo ambalo tunafaa kutupilia mbali sana kama Wakenya, kwa sababu hii ni nchi yetu. Mwana Kenya yeyote anayetaka kwenda kuuza sera zake mahali popote anafaa aende pale bila kuwa na wasiwasi wowote. Lakini shida ambazo tunaanzia ni wakati tunasema kuwa hii ni ngome yangu, kwa hivyo hakuna mtu anahitaji kuja hapa, na akija hapa tutamfukuza ama tutamkataza asiongee. Na hili jambo la kufanya kuonyesha kuwa kuna kiini, kwa sababu ilifanyika Kericho, ndio sababu sasa na sisi watu hiyo ni kitu ambacho tunafaa kushtumu vikali sana.
Wanalipiza kisasi sehemu fulani.
Hakuna, there is no excuse Justification, hakuna justification yoyote yenye unaweza kuja nayo useme kuwa kuna justification ambayo itamruhusu Mkenya fulani atupe mawe mahali ama apigie mwingine kelele mahali. Ni kama kusema kuwa kama mtu akinipiga leo hapa na mimi kesho nitaenda kwingine nimpige kwa sababu nilipigwa. Hicho ni kitu ambacho tunafaa kukishutumu vikali sana kama wananchi na Wakenya.
Swala la uchunguzi kuhusiana na visa tumevishuhudia wiki iliyopita, labda kama tume mnafanya nini hasa na mumeweka mikakati gani kuhakikisha katika siku zijazo mambo kama haya hayatakuwa ni yenye kujirudia?
Alimanzi, uliona jinsi tulivyo tumekuwa tukifanya kazi yetu.
Aha.
Wakati tuliona kulikuwa na ghasia zinaendelea Siaya, tuliamuru tukasema kuwa mpaka mjipange, wiki mzima hamtakuwa na kampeni pale.
Aha.
Na wamejipanga, wakakuja wakatuambia sasa tumepatiana ratiba yetu, wakapatiana county election manager wetu ratiba yao, wakasema hivi ndivyo tutakuwa tunafanya kampeni.
Ndio.
Siaya kunaendelea vizuri sasa. Mliona Bungoma kulikuwa na shida mwanzo wa kampeni mpaka mama mmoja akauliwa pale.
Ndio, ndio.
Kama tume tulikaa kwa komiti yetu ya Code of Conduct, tuliwapatia faini yule mwenye alikuja kushtaki na mwenye alishtakiwa, kwa sababu wakati tulichunguza tuliona kuwa wote walikuwa na makosa.
Mkatoza faini ya shilingi milioni 1.
Tuliwapatia faini ya milioni 1 na walilipa.
Ndio, ndio.
Na Bungoma iko poa sasa, hakuna kelele nyingi.
Aha. Aha.
Ukiangalia kwingine pia Migori, hizo ni kesi ambazo tunaendelea kuangalia ambazo zimeletwa kwetu. Na vile tumesema uchunguzi wetu ukituletea ripoti kuwa vitu ambavyo vilitendeka Homa Bay ama Kisumu ama Kabarnet, tujue ni nani alikuwa na alianza hizo shida, tutachukua hatua.
Ndio.
Na hatua ni tunaweza ambia kampeni, kwa sababu wao ni maraisi, hizo ni kampeni za maraisi.
Ndio. Ndio.
Kama hao maraisi hawawezi kuleta supporters wao, wawakataze wasifanye hivyo. Vikiendelea hivi hatutakuwa, tunaweza, kuna faini tofauti tunaweza fanya, tunaweza suspend campaign zao.
Aha.
Tuseme kuwa hamtaendelea kufanya campaign.
Munayo hiyo nguvu kweli?
Tuko na hiyo nguvu katika sheria, katika code of conduct.
Aha. Aha.
Tunaweza wapatia faini, tunaweza wapatia, tunaweza hata kutoa watu kwenye ballot.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kuna
Munaweza kuwatoa wawaniaji wa urais kwenye ballot. Hilo ni swala ambalo Mkenya.
mimi nimesema ni lazima Wakenya wajue kuwa katika code of conduct hiyo imewekwa pale, sheria iko ambayo itaturuhusu kufanya hivyo.
Aha. Safi. Safi kabisa. Osiani, una lolote la kuongezea kabla tuende kwenye mapumziko tuje tuendelee?
Naam. Kwanza wacha niongee kuhusu jambo la ngome.
Aha.
Hakuna shida wanasiasa kuwa na ngome zao, ila
NASA mumekuwa mkisema upande wa pwani kule ni ngome yenu, ingawa umeanza kuliwa.
hamna shida, hamna shida, ila tusiwe tunafanya ngome zetu ziwe ngome katika misingi ya kikabila.
Kabila.
Kuwa na ngome sio shida. Ukienda Marekani, wale Democrats na Republicans wana ngome zao, lakini juzi tumeona Trump amegeuza hata ngome zingine zilizojulikana miaka hii yote kuwa ngome za Democratic, kuwa kupata kura kule.
Ndio.
So kuwa na ngome sio shida.
Republican. Aha.
Lakini la pili, wacha niseme kwamba tume ya IEBC kiasi kimelegea katika kufikia na kudeal na maneno kama haya.
Aha.
Kwa nini?
Kuchukua hatua.
Kuchukua hatua kulipoanzika kule, I mean, hizi shida za wanaowania kiti cha urais.
Si tayari si ametaja. Aha.
Kericho kulitendeka, hatukuwasikia. Kukatendeka kule Mbita, wakanyamaza. Kukatendeka Kisumu, wakanyamaza. Kukatendeka Thika, wakachukua siku mbili, kisha sasa wakakuja kusema jameni, tunashutumu na kulaani maneno haya.
Fika. Naomba unyamaze hapo hapo Osiani, namuona akitikisa kichwa hapa.
Ndio.
Kamishna labda azungumzie swala hilo, maana anasema kumetokea aliyotokea na mmenyamaza kimya. Tutarudi baadaye tuje tuanzie hapo hapo. Naambiwa tunakwenda kwenye mapumziko, lakini mada tulionayo siku ya leo ni hizi fujo zinazoshuhudiwa katika wiki iliyopita. Kumeshuhudiwa fujo katika kampeni za urais, na ni swala ambalo tume ya IEBC kidogo hapa naona imewekwa kwenye kona, lakini tunaye Kamishna Roselyn atakuja kuzungumzia swala hilo kulimalizia, alafu tuingie kwenye mada nyingine ambayo pia tutakuwa nayo hapa. Endelea kuwa nasi.